Kwa sababu kitu ambacho kilifanyika tarehe 26, niliondolewa pale kituoni nikiwa nimefungwa kitambaa usoni.
Ni mkasa wa kusikitisha baada ya kubambikiziwa kesi ya tuhuma za mauaji.
Nikiwa gerezani nimepoteza watu kadhaa ambao ni sehemu ya familia yangu.
Mnamo mwezi Septemba tarehe 26 mwaka 2020, aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika jimbo la Njombe mjini, George Sanga pamoja na wenzake walikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Mlelwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kwa miaka 4, George pamoja na wenzake wamesota gerezani, ambapo Disemba 31 mwaka 2024 mahakama ya hakimu mkazi Njombe iliyoachia huru baada ya kukutwa hawana hatia. Land Dwellers imetua mkoani Njombe kufanya mahojiano na George Sanga kuhusiana na maswaibu hayo. George anaanza kutueleza ilikuwaje yeye na wenzake kujikuta wakiangukia mikononi mwa jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji hayo.
Mwaka 2020 wote tunafahamu kwamba ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu ya Tanzania, na mimi kwa miongoni mwa watendaji kwenye uchaguzi huo kama katibu wa jimbo la Njombe mjini kwa tiketi ya Chadema, lakini pia mratibu wa shughuli za uchaguzi wa chama hicho Chadema ndani ya jimbo la Njombe mjini. Na kwa wakati wote huo nilikuwa na ratibu shughuli zote zinazohusu wagombea wa kata pamoja na mgombea ubunge wa wakati huo. Na ilipofika katikati ya kipindi cha kampeni, kumbuka mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, ndipo mmoja wa wagombea wa udiwani aliitwa polisi kwa wito wa kawaida, na mimi nikiwa kwenye kata za pembeni tunaendelea na shughuli za uchaguzi. Baada ya kurudi mjini, nikalazimika kama katibu nikafahamu nini ambacho kina simu pale kituoni, na nilifika nikapokelewa, nikajitambulisha kwa waliokuwa wanifahamu, nikaeleza sababu ya kwenda kwangu pale, na wakati huo nilisindikizwa na mgombea bunge mwenyewe wakati huo akiitwa Emmanuel Masonga na mwenyekiti wa mkoa Njombe wakati huo akiitwa Mheshimiwa Rose Mayemba. Lakini on surprise hiyo ndio ikawa nimejikabidhi kwenye mikono ya polisi. Kutokea hapo mambo yakabadilika kabisa. Sikufanikiwa tena kuonana na Rose Mayemba mwenyekiti wala Emmanuel Masonga mgombea bunge wakati. Na mahojiano, manyanyaso, mateso kama hivyo vikaendelea, na mwanzoni sikufahamu kabisa ni tuhuma gani ambazo nilikuwa na tuhumiwa nazo. Ilikuwa ni shida kweli kweli. Lakini baadaye sana, siku 4 baadaye, ndipo nikaambiwa nafikishwa mahakamani kwa kosa, kwa tuhuma za mauaji.
Baada ya taarifa hizo kuambiwa unafikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo, sasa ndugu, familia, lakini pia na marafiki walipopokea taarifa hizo na wewe kuhusishwa na hizo tuhuma, walisemaje na walipokeaje?
Kwanza kimsingi familia na ndugu kwa ujumla na marafiki walishtushwa si tu kwa taarifa za kesi na nikabili, lakini kwanza kwa kukamatwa kwangu, kwa sababu kwa siku zote 4 ambazo nilikuwa mikononi mwa jeshi la polisi hakuna aliyefahamu niko wapi, hakuna aliyefahamu nakula nini, hakuna aliyefahamu nalala wapi. Ilikuwa ni kipindi kigumu kweli kweli katika maisha yangu. Ni kipindi ambacho nilikuwa nashindwa hata kujua niko wapi. Hata ile kufahamu tu niko wapi, yani kama nimeondoka Njombe au niko ndani ya Njombe au hata sikufahamu. Kwa sababu kitu ambacho kilifanyika tarehe 26, niliondolewa pale kituoni nikiwa nimefungwa kitambaa usoni. Kwa kufahamu sasa nini kinaendelea kwangu mwenyewe ilikuwa ni swala gumu sana. Lakini baada ya kukutana na familia Walinieleza maumivu ambayo wameyapitia, lakini at least walifarijika kuniona niko hai, na waliniona kwa mara ya kwanza kwa vyombo vya habari, vyombo vya habari vikiripoti kwamba nimefikishwa mahakamani, na ndipo wakafahamu kwamba sasa niko gerezani. Gerezani ndipo ambapo walikuja tukaonana na ndugu jamaa marafiki, na nikajulishwa jinsi ambavyo wameumia, jinsi ambavyo wamenitafuta, na kimsingi waliumizwa sana kuona nahusishwa na tuhuma za mauaji.
Na ulipokamatwa ulipelekwa kwenye gereza gani na maisha ya kule gerezani yalikuwaje kwa kipindi hicho chote?
No. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2020, majira ya jioni sana, baada ya kutoka mahakamani, moja kwa moja nikapelekwa kwenye gereza la wilaya ya Njombe ambalo liko Njombe mjini, na namshukuru Mungu kwamba hata mwenyewe baada ya kufika pale moyo wangu ulifarijika, kwa sababu niliona kabisa sasa nimefika kwenye mikono ya watu, kwa sababu nilikuta kuna watu mahabusu kwa wafungwa wako pale. Kwa hiyo nilifarijika, japo sio nyumbani, lakini nilifarijika kwamba angalau niko salama. Maisha ya gerezani sio mepesi, kwa sababu ni gereza, na kunyang'anywa uhuru sio jambo jepesi sana kulipokea. Ilinipa tabu sana mwanzoni, hasa zingatiwa kwamba kipindi kile hata ndugu kuja kuniona kulikuwa kuna masharti magumu sana, uongozi wa gereza ukiingiliwa sana na nikawa nashindwa kupata ile faraja sawa sawa kabisa na vile ambavyo pengine watu walikuwa wanaruhusiwa kuja kama unavyotaka ingekuwa. Maisha yalikuwa magumu sana mwanzoni, lakini baadaye namshukuru Mungu, akili yangu ilikubali ya kwamba yes, nipo gerezani na nimepelekwa kwa mujibu wa sheria, kama ni kesi ya kutengenezwa, lakini imetengenezwa ndani ya sheria, kwa hakuna namna na lazima kukubali.
Na mambo gani ambayo hutayasahau kabisa ambayo ulikutana nayo wakati ukiwa gerezani?
Sasa miongoni mwa jambo kubwa ambalo sitalisahau kabisa ni kushindwa kupata fursa ya kushiriki mazishi ya watu wangu wa karibu. Nikiwa gerezani nimepoteza watu kadhaa ambao ni sehemu ya familia yangu, na mkumbuka rafiki yangu bibi ambaye alianza kuumwa mara tu baada ya mimi kukamatwa, na tokea hapo hakuwahi kupata nafuu mpaka mauti unamkuta. Namuita rafiki yangu bibi kwa sababu nimekuwa kwenye mikono yake. Kwa bahati mbaya, yeye pamoja na wengine kadha wa kadha ambao wamepoteza maisha nikiwa gerezani, sikupata nafasi ya kwenda kushiriki mazishi au hata kuwaona wakiwa wanaumwa. Ni jambo ambalo sitalisahau kabisa.
Wewe na wenzako mlikuwa na matumaini yoyote kwamba siku moja mtakuwa huru tena?
Hakika matumaini ya kwamba ipo siku tutakuwa huru yalikuwa ni makubwa sana. Kwanza kwa sababu tuna imani kubwa sana kwa Mungu. Tulikuwa tunaamini kabisa kwamba Mungu hawezi kutuacha, hawezi kuacha udhalimu ukatamalaki, haki ikaminywa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tunacheleweshwa, lakini ipo siku tutakuwa huru. Tulikuwa na kabisa.
Na nini ambacho kiliwapa matumaini zaidi?
Yes, jambo kubwa ambalo lilitupa matumaini ni kwanza kukutana na watu mbalimbali gerezani ambao wapo gerezani katika hatua mbalimbali za kesi, lakini pia kukutana na watu ambao walikuwa gerezani wakatoka, lakini pia kukutana na viongozi, wanafamilia na watu mbalimbali, viongozi wa dini walikuwa wakitia moyo kwamba upo wakati tutatoka, kwa sababu ukiwa gerezani haujui nini kinazungumzwa huko nje, lakini unapopata habari kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki unapata tumaini kwamba ala, kumbe sijapotea, sijatupwa, ipo siku.
Jamii wana Chadema pia walikuwa wanakuja kuwaona mara kwa mara mkiwa gerezani. Nini cha zaidi walichokuwa wanawaeleza mkiwa kule?
Kwa siku zote ambazo tumekuwa gerezani tumeona upendo wa hali ya juu sana wa wanafamilia, lakini pia familia ya Chadema na familia kubwa ya Watanzania ambao kwa muda wote wamekuwa wakifika gerezani, pia hata walioshindwa kufika walikuwa wanatuma salamu kwa jinsi ya tofauti tofauti sana, lakini pia hata walioshindwa kufika au kutuma salamu kwetu moja kwa moja, wako waliofika kuzifariji familia zetu moja kwa moja, na tulikuwa tunapata taarifa kwa familia zetu kwamba watu wapo na sisi wanatuunga mkono wakati wote. Na miongoni mwa mambo mengine ambayo wanatuambia ni kwamba Tusikate tamaa. Walikuwa wanatuongezea imani ya kwamba ipo siku haki itashinda.
Mwezi Februari mwaka jana mliachiwa huru, lakini pia mkakamatwa tena na mkafunguliwa mashtaka yale yale ambayo mlikuwa mnakabiliana nayo. Jambo hilo la kuachiwa huru na kukamatwa, ulilipokeaje? Lakini pia hata wenzako pia walilipokeaje na liliwashtusha kwa kiasi gani?
Kimsingi kutangaziwa uhuru hata kwa dakika moja ni jambo ambalo linachangamsha nafsi, moyo unafurahi sana. Alafu ghafla ndani ya dakika moja unakamatwa tena kufunguliwa shtaka. Kwa vyote vile ilikuwa ni jambo ambalo lilituumiza sana, lilitusononesha sana, na tuliumia zaidi kwa sababu tunaweka kwamba ndugu zetu, familia zetu, wanachadema, Wanatanzania kwa ujumla wamepokea habari kwamba tuko huru, lakini ikawa kinyume chake, kwa sababu tuliachiwa kisheria katika kifungu ambacho kwa bahati mbaya sana sheria zetu kinaacha mwanya huo wa mkurugenzi wa mashtaka kukuachia, lakini pia kufungulia shtaka hilo hilo muda wote atakapotaka. Ni kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo ilituumiza sana.
Tarehe 31 mwezi wa 12 wakati hakimu anatoa maamuzi, ulikuwa unawaza nini kichwani mwako?
Mawazo mchanganyiko. Ilikuwa ni mixed feeling, yani katika kiwango ambacho unauona uhuru unaliona gereza, unaona uhuru unaliona gereza, lakini bado ile imani kubwa ambayo tulikuwa nayo ya kwamba ipo siku, tulikuwa tunaamini kwamba hiyo ndio siku, tulikuwa tunaamini kwamba ipo siku tutakuwa huru. Basi hiyo sauti ilikuwa inakuja tena kwamba hiyo siku mlikuwa mnaamini kwamba mtakuwa huru, leo haki inaweza kushinda. Hatimaye haki ikashinda.
Na sasa mko huru. Maisha yako labda kwa ujumla yameathirika kwa kiasi gani, iwe katika uchumi, lakini pia kifamilia na mambo mengine kadha wa kadha?
Kwa hiyo ukiacha shughuli za kisiasa ambazo nilikuwa nazifanya kwa wakati huo, napokamatwa nilikuwa ni mume na baba wa watoto wawili, lakini pia mzaliwa wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne. Kwa hiyo nimekwenda gerezani nikiwa nimeacha watoto, mke, mama yangu, lakini pia wadogo zangu. Na watoto walikuwa ni wadogo wadogo sana. Ninapozungumza sasa, mwingine akaribia kumaliza darasa la saba, mwingine tayari darasa la tatu. Kwa hiyo unakuta miaka mingi kidogo. Athari kubwa kabisa ambayo ilikuwa kwa watoto ni ya kisaikolojia, kwa sababu isingewezekana kuwaambia baba yuko wapi, kwa sababu ni watoto wadogo. Kwa hiyo walilazimika kudanganywa. Wao wanafahamu tu kwamba baba alikuwa amesafiri mbali sana nje ya nchi. Kwa hiyo sasa kuna kazi ya kuanza kuwaelekeza taratibu juu ya nini kilitokea na baba alikuwa wapi. Na katika kipindi hicho chote tumevuka kwa ugumu sana, kwa sababu hata shughuli zangu nyingine ambazo nilikuwa nazifanya zote zilisimama. Nililazimika kuandika barua kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kusitisha baadhi ya shughuli ambazo nilikuwa nazifanya za kibiashara, lakini pia nilikuwa najihusisha na kilimo na ufugaji. Hayo yote unafahamu kwamba usipokuwepo msimamizi, mambo yanalala. Na wengine ambao ningetegemea wasimamie nao pia walikuwa wametingwa kufikiri juu ya swala la mtu mmoja ambaye yupo gerezani. Kwa hiyo unakuta concentration kwenye kusimamia shughuli za kiuchumi inapotea, na matokeo yake kila kitu kina paralyze. Kwa hiyo baada ya kutoka sasa, nimefika kama ambavyo nilikuwa nategemea kwamba kila kitu kime paralyze. Namshukuru Mungu tu kwamba nimekuta familia iko sawa, iko salama, lakini shughuli nyingine zote ni kama zinatakiwa tu kuamka upya sasa. Lakini naamini kama Mungu alivyonitunza wakati wote ataniinua tena na nitasimama na shughuli zitaendelea.
Wewe ni mwanasiasa na tukio hili lilikukuta ukiwa unajihusisha au unafanya shughuli za siasa. Je, utaendelea na siasa au utapumzika kwanza kwa muda ili kujipa nafasi kufikiria kwa yale ambayo yametokea?
Kimsingi siasa ni maisha, na ni maisha ya kila siku ambayo tunayaishi kila siku, na Watanzania wengi wanashiriki siasa, pengine hata bila kujua kama wanashiriki siasa. Kwa vyovyote vile, kwa sababu nimerudi kuwa raia Mtanzania, nitaendelea kushiriki shughuli za kisiasa. Tofauti tu itakuwa ni kwamba sitakuwa na nguvu ile ambayo nilikuwa nayo mwanzo nyingine, kwa sababu ya kwanza kujenga upya yale ambayo yalikuwa yameharibika, kwanza kuyasimamisha tena kwa upya, hatimaye niwe na nguvu ya kuendelea kushirikiana na wenzangu. Lakini naamini kabisa ya kwamba shughuli zitaendelea na naamini Mungu ana makusudi, ndio maana ameruhusu haki ishinde.
Wewe na wenzako pia mmekaa hiyo miaka 4 gerezani, lakini je, mna malengo yoyote ya kufungua kesi kwa kukaa muda wote huo na hatimaye mmekutwa bila hatia?
Hatuna utaalamu sana wa sheria, lakini pia hatuna uzoefu sana kwa kama wapo watu ambao wamewahi kufanikiwa, kwa sababu naamini kama kuna hiyo practice pengine serikali ingekuwa imejifunza, ingekuwa imejionja, kwa sababu watu wengi sana wangekuwa wameitia hasara sana serikali na pengine wangekuwa wamerekebisha sheria. Kwa hiyo nahisi pengine hakuna hiyo practice, lakini bado tuna wanasheria ambao wametupambania wakati wote. Sisi tutabaki kuwasikiliza wao, kama tutakuwa na haja ya kufanya hivyo tutafanya, lakini vinginevyo tutabaki kumshukuru Mungu kwamba amejibu maombi.
Unazungumziaje sasa mfumo wa utoaji haki nchini Tanzania?
Yako mambo mengi sana yanahitaji kurekebishwa katika mfumo wa utoaji haki Tanzania. Yapo mengi sana, lakini nisema chache. Jambo la kwanza labda ni kuhusu dhamana kwenye makosa. Kimsingi ni jambo ambalo linaumiza mtu kuwekwa kizuizini. Yaani muda niliokaa gerezani, maana yake aliyefungwa miaka 5, 6, 7, 8, sema za kifungo ameondoka. Lakini mahabusu unabaki kwa miaka hiyo yote gerezani kwa muda ambao jamhuri wanajisikia au mfumo wa uendeshaji utoaji haki unaendeshwa, wewe ukiwa haushiriki chochote, haufanyi chochote kinachohusu maisha yako. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia sheria inayohusu masuala ya dhamana ili kesi pengine zote ziwe zinadhaminika. Lakini pia ipo haja ya kuangalia kifungu cha 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinampa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka nchini kuondoa shtaka. Sio kifungu kibaya, na naamini kabisa pengine kilitengenezwa kwa nia ya kumpa mamlaka mkurugenzi kuondoa mashtaka, kuondoa mashtaka yale ambayo atayaona kwamba hayana tija. Lakini kwa bahati mbaya sana akijambana juu ya yeye kufungua tena shtaka, kimempa uhuru huo, akijasema chochote, maana yake ana uwezo wa kufungua kesi muda wowote, saa yoyote, kesi hiyo hata mara 10, hata mara 50. Nafikiri kuna haja ya kuangalia namna ya kuweka ukomo kwenye hilo. Wote ni mashahidi. Mwezi wa pili ilifanyika hivyo, kuna kilichofanyika zaidi ya kwenda kurekebisha mambo ambayo hata mheshimiwa jaji ameeleza wazi kwamba ilikuwa ni kujaribu kuipotosha mahakama.
Magerezani kuna watu wengi na wapo ambao wamekaa kwa muda mrefu mpaka sasa bila kusomewa hukumu yao. Natoa wito gani sasa wao ambao bado mpaka leo hii wako magerezani hawajasomewa hukumu? Nini ambacho unawaambia, lakini pia hata kwa mamlaka husika kuhusiana na kukaa muda mrefu wakiwa mahabusu bila hukumu yao kutolewa?
Asante sana. Gerezani wapo mahabusu na nina neno kwao kwamba aminini kwamba ipo siku, ipo siku, jela sio mwisho, ipo siku mtakuwa huru. Nilikuwa gerezani, sasa ni raia huru. Kwa waendelee kuwa wavumilivu wakiwa na matumaini makubwa na kumtegemea sana Mungu. Pia wapo wafungwa gerezani na pia waamini kwamba upo wakati kama vile ambavyo wengine wanafungwa na kutoka, nao pia kuna wakati utafika huru utatangazwa. Lakini geukia mamlaka, hebu wajaribu kuangalia muda ambao mahabusu wanakaa gerezani, mambo mangapi yanaharibika. Mahabusu wanatakiwa kutunzwa na serikali kwa bajeti za serikali, lakini pia mahabusu anakuwa sio mlipa kodi tena. Kama alikuwa ni mzalishaji, shughuli zake zitasimama. Lakini pia familia yake kama ilikuwa inatakiwa kufanya shughuli kwa ajili ya maendeleo, uwekezaji na kadhalika, inahama sasa kubaki kumhudumia huyu ambaye yuko gerezani. Watoto wanashindwa kwenda shule, familia zinaparanganyika na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo mamlaka ni muhimu ikaangalia mustakabali wa ustawi wa jamii, ndio ikaangalia namna ya kuharakisha mashauri ambao bado wanasubiri taratibu zao.
Na unawaeleza nini sasa wanasiasa, wanaharakati, lakini pia pamoja na Watanzania kwa ujumla katika safari ya haki nchini Tanzania?
Asante sana. Safari ya kupigania haki haijawahi kuwa nyepesi. Tulikuwa tunasikia kwa masikio kama ambavyo wengine wanaweza kuwa wananisikia sasa, lakini tumeonja, sisi tumeonja kwamba yale ambayo tunasikia kwamba safari ya kupigania haki sio nyepesi, tumeithibitisha kabisa, kwa sababu tumepita kwenye hilo tanuru zito gumu kabisa. Jambo jema ni kwamba hakuna giza milele. Niwatie moyo wanaharakati, niwatie moyo wanasiasa, niwatie moyo wapigania haki mahali popote pale, ya kwamba hakuna giza milele. Fanya kwenye nafasi yako, Mungu anaitambua kazi unayofanya.
Tumalize labda na hili, wapo wana Njombe wa Tanzania wanaoishi Njombe wanadai kwamba wangetamani sasa kwamba uko huru, natamani wakati huu sasa uweze kugombea hata nafasi ya ubunge. Hili kwako wewe unalipokeaje kwa Watanzania na wana Njombe kwa ujumla?
Asante sana. Sijasikia na kimsingi ni mawazo na maoni mazuri sana, kwa sababu wanafahamu nilikuwa kiongozi, nilikuwa diwani kwa miaka 5, lakini muda bado upo, muda bado upo. Sijawahi kufikiria kusogea mbele, sijawahi kufikiria kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa naiangalia kata yangu ya Ramadhani, kata ambayo ni langu naloishi na nalipenda, wananchi nao wapenda sana. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kama naweza kusogea mbele, lakini ni jambo kumuomba Mungu.
Hayo yalikuwa ni mahojiano na kada wa Chadema George Sanga, ambapo tumepata nafasi ya kuzungumza juu ya mkasa huo uliowakumba yeye na wenzake. Tukutane tena hadi wasaa mwingine, endelea kufuatilia Land Dwellers.